Mume wangu. Mume wangu. Hebu amka bwana, mpaka sasa hivi umelala ndani unakula nini? Sasa mbona umelala mpaka sasa hivi? Na maana ndani hatuli.
Kwani sasa saa ngapi?
Nikuulize wewe mpaka sasa hivi. Unaniuliza mimi?
Wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi jana nimerudi nimechoka. Nimechoka, mwili unauma ujue.
Kwa hiyo ukichelewa kurudi.
Jamani mke wangu. Wewe jana unajua mimi nimerudi hapa kwani nimechelewa. Alafu cha pili, mimi nimerudi hapa sina hela, nalalamika. Eh?
Eh? Yaani kama ungejua ukupata hela hiyo jana. Yaani hiyo ilibidi asubuhi umeamka umeenda kazi zako kazini, lakini ndio kwanza umesubiria mimi nije kukuamsha. Singekuamsha je?
Nisikilize, hiyo ni mipango ya Mungu. Na Mungu ndio anatoa riziki. Eh? Hata kama ningeamka saa 11 asubuhi, kama hajaandika kupata nakosa tu. Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi acha niamke hapa, nijiandae, nitoke, niende kwenye mihangaiko yangu. Nitachokipata nitakuletea.
Kwa hiyo mimi nikae na njaa mpaka utakaporudi.
Jamani, sasa dakika sifuri tu natoka hapa naoga najiandaa chapu naenda na fosi narudi. Tatizo liko wapi?
Ungejua kama wewe unaamka bila hela, ungeamka mapema ungeenda kutafuta hiyo hela, lakini umelala mpaka sasa hivi mimi ndio nimekuja kukuamsha. Singekuamsha mimi ungeamka saa ngapi kwenda kutafuta hiyo hela?
Kwani wewe leo umeamka na kisilani eh? Nakuuliza, umeamka na kisilani? Umeamka na mimi eh? Eh? Hivi kwa nini mtu akiongea taratibu unashindwa kumuelewa? Unataka muda wote tukae tu tunagombana gombana tu unajisikia raha, si ndio? Sasa nisikize nikwambie. Acha mimi nitoke hapa na kutafuta hela, nikirudi hapa nakuletea. Wewe vipi bwana? Mbona kwa somo leo? Hem, toka hapa. Toka! Wewe vipi bwana? Mtu anaongea kitu kistaarabu umuelewe, eh? Unajisikia raha kufokafokeo. Jinga kabisa wewe. Maana kingine bure kabisa.
Rangi yake kama chungwa, yeah. Anayenifanya mimi nipagawe. Hii ngoma ilikuwaga kali sana zamani.
Kama kawaida yako mpaka kila mtu ajue kama upo gengeni.
Karibu. Karibu sana.
Bali yako.
Safi mzima wewe?
Mzima. Kama mimi nataka nyanya chungu, kitunguu nafikiri na hoho.
Aha, umepata. Lakini vipi? Nyumbani huko amani ipo?
Wewe tena ushaanza, wacha tu mambo yako.
Ah. Hili linawezekana, lakini lazima niulize ulize kidogo. Nyumbani huko amani ipo? Jamaa vipi yupo kajaa tele? Si unaelewa eh? Ila fresh.
Hebu acha mambo yako ntilie, lakini hela yako baadaye.
Hela baadaye. Sawa, lakini pia baadaye si fresh.
Ongea jimalize nilivyokuambia, viweke kichwani. Sasa niulize tena.
Na vizingatia baadaye si tunaonana.
Hebu tilie kwanza.
Katoto aka. Ujue unanichanganyaga wewe ujue. Unanikosha kwa karangi kako wenyewe wanaita kanini kabla kibeauty, yani ka chocolate. So, chocolate.
Chocolate kala.
Ananikosha huyu mtoto. Ngoja nikuweke nyanya za huku.
Za huko. Sio masala hayo jamani.
Hizi za huku ndo nzuri. Alafu wewe ujue mzuri, mimi sio kuwekea zile za kule, zile za wateja, hizi za huku ni specialist. Specialist. Hapa nikuongeze ongeze kidogo hapa na katangawizi. Sawa? Bamia nishatia humu tayari. Sawa? Bado nini? Nyanya chungu pia nimetia poa na kuongeza hapa kidogo na kuongeza.
Kitunguu umeweka?
Tayari. Vikubwa vikubwa vidogo vidogo hivi na kuweka vidogo vidogo kama hivi. Humu kila kitu nishaweka.
Unajua kama mimi napenda vikubwa. Hebu naomba bwana.
Mtoto huyu bwana huyu.
Afu wewe.
Mtoto tunajua tunasema mambo ya kuchikuchota yale mambo ya Kiindia.
Ngoja nikague.
Sasa mimi naelewa.
Naelewa kuna vitu utakuwa kidogo vimepungua pungua nyumbani. Kwa hiyo nataka angalau nikuwezeshe.
Sisi genge namna hiyo.
Nipo kwa sababu yenu. Sio, umeelewa? Nipo kwa ajili yenu. Yaani kufungua kwangu genge sio kwa maana kwamba nina shida sana. No, nimefungua kwa ajili ya watoto wazuri kama nyinyi. Kwa hata nikifilisika sio mbaya. Ongezea hii. Sawa.
Nitasusa.
Basi. Baadaye si fresh?
Baadaye kama kawaida.
Pale pale. Poa. Oya, unyama. Oya, Mkamba hapa. Katoto kake kanamchanganyaga aka ujue. Kwanza kaangalia, cheki figa zile. Eh? Katoto nyuma kidogo nani, yaani mzigo ndani ya fuso. Unajua, lakini unaonekana. Ujue hamna kazi nzuri kama kuuza genge. Yaani watoto wazuri wazuri wote unawaona wale. Alafu ujue vitu vya watu vinakuwa vitamu siku zote. Yaani vitu vinavyohudumiwa na watu wengine vinakuwa vitamu kweli. Tunafaidi sana sisi wauza magenge.
Umetoka wapi?
Nimetoka hapo gengeni mara.
Umetoka gengeni kwa ruksa ya nani?
Sasa mume wangu gengeni tu hapo niombe ruksa.
Unaliona dogo ile. Eh? Wewe umeniacha ndani mimi nimelala. Kwa hiyo umeshindwa kuniambia kama mume wangu natoka nakwenda gengeni? Eh? Nakuuliza. Kwa hiyo kumbe mimi ninavyotokaga na wewe unatoka huko nyuma, si ndio? Au utaratibu wa wapi huo? Eh? Sinaongea na wewe. Haya. Umetoka gengeni ndio umeenda hivi gengeni. Eh? Yaani mke wa mtu ametoka gengeni amevaa hivi. Umevaa kanga tu mke wangu. Eh?
Sasa mume wangu baba, hivi tu nilivyovaa hivi jamani, simejifunika na mtandio.
Kwa hiyo wewe unaliona dogo hili. Eh? Yaani mke wa mtu unatoka na kanga tu unakwenda gengeni kweli? Kwani mwanamke una shida gani? Eh? Kweli mke wa mtu anataka, yaani umeshindwa hata kuvaa nguo, umeshindwa kuvaa nguo, unavaa kanga unakwenda gengeni. Mke wa mtu. Haya. Umekwenda gengeni, hela umepata wapi?
Mimi hivyo kupata asubuhi kaniambia una hela mpaka urudi kwenye mihangaiko yako, nikaona bora nikakope, ukirudi kunipa hela ndo narudisha.
Hivi una shida gani? Eh? Hicho kichwa chako kina nini? Jamani, wewe si nimekwambia mimi nisubiri nitoke niende kwenye mihangaiko yangu, nikirudi nitakuletea pesa. Shida nini?
Kwani mume wangu mbona kwa una shukrani wewe? Nimetoka tena tena nimejitoa kwa ajili yako wewe na mimi. Ili mradi tupate kula. Sasa hivi unaanza kunifokea, kwa nini nisingefanya hivi?
Kwa ajili yetu. Kwa hiyo wewe unaona sawa, si ndio? Kutoka hapa kwenda madukani huko, kwenda magengeni huko, kwenda kukopa, eh? Ili mimi nikipita nipate aibu, nifedheheke.
Wewe una gubu tu.
Wewe unasemaje? Yaani mimi kuzungumza umeona mimi nagubu? Eh? Kwa mimi nisikwambie ukweli. Kwa mimi kukwambia kidogo tu unaniambia mimi nagubu. Yaani wewe mwanamke ni mjinga. Yaani sijawahi kupata mwanamke mjinga kama wewe. Yaani unatoka huko unakwenda kukopa unanizalilisha mimi. Kwa hiyo mimi nikipita kwa watoto wanione kwamba yule anakopaga kwa watu, anakopaga kwa watu. Eh? Nimekutuma mimi kwa kopo. Wewe mwanamke una nini wewe? Kwa nini upendi kunielewa? Hichi kichwa chako kina nini? Hem, toka hapa. Lio ni bichwa lake. Mwanamke alisikii kila ukiliambia hivi linafanya hivi. Kila ukiliambia hivi. Wewe unataka nini wewe mwanamke? Wewe utanipeleka jela wewe. Ah.
Watati fainali watatupenda ule fali.
Ah. Bwana Mkamba. Vipi kwema?
Safi bwana, karibu.
Ah, asante.
Karibu ndani.
Asante, hapa kunatosha sana hapa.
Sawa.
Bwana Mkamba, mimi nimekuja bwana na jambo moja tu.
Ndio.
Kiukweli kaka, Nakuomba. Sihitaji mazoea na mke wangu. Sihitaji kabisa mazoea na mke wangu. Kwa sababu Mkamba wewe unajulikana kwa tabia zako mbaya. Mkamba wewe una sifa mbaya. Unatongoza wake za watu, unatongoza vijana funzi, unatongoza vijana mke vya ovyo ovyo ovyo. Yaani Mkamba wewe ni mtu ambaye unapenda sana wanawake.
Ah, yaani unataka kusema kwamba hizo tabia zote za kwangu mimi, Mkamba mimi, kitoto cha watu kutoka Morogoro, mimi ndo nina tabia hizo? Haku.
Mkamba. Kwa hiyo unataka kuniambia vile vitu mke wangu ulimkopesha bure bure, si ndio?
Hmm?
Na ukaona haitoshi, ukaamua umpe mpaka chenchi. Yaani mimi ukubwa wangu wote huu nimezunguka duniani kote, sijawahi kuona mtu anakopesha na anatoa na chenchi.
Ah. Jamani, nyinyi binadamu hawa. Eh? Binadamu mbona hawana wema? Yaani mimi nilifanya tu angalau kwamba ile nafanya wema, natenda wema kwa sababu kaja akasema nikopeshe nyanya, bamia, nyanya chungu. Nikasema huyu kwa vyovyote hata unga atakuwa hana, lakini anashindwa kufanyaje? Kusema. Nisije nikampa hivi vitu akaenda kukoroga mlenda huyo akanywa mlenda kama uji.
Ah. Kwa hiyo ukaona utoe na rushwa ya ngono, si ndio? Yaani umempa pesa ili umlainishe. Nisikilize Mkamba, unajua wewe Mkamba usichokijua. Yaani mimi hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika katika dunia hii mke wangu asiniambie. Yaani hakuna, kwa jinsi tunavyopendana mimi na mke wangu, hawezi kunificha jambo lolote. Eh? Halafu wewe ni mwanaume gani ambaye unaweza ukaonga, yaani unatoa na chenchi? Yaani mimi kinachonichanganya, unatoaje na chenchi Mkamba? Na ndio maana genge lako wewe linafilisika. Eh, huna maendeleo. Kwa staili huwezi kupata maendeleo wewe.
Jamani, kwani mimi kosa langu liko wapi? Eh? Kosa langu mimi liko wapi? Kumsaidia kisenti akanunua unga ndo kosa langu mimi?
Nisichokitaka bwana wewe kuwa na mazoea na mke wangu. Sitaki uwe na mazoea na mke wangu. Sitaki. Narudia tena, sitaki.
Nimekuelewa baba. Sawa.
Wewe endelea kuwa mbishi. Na kama hujawahi kusikia mtu kafinywa kwa ajili ya mke wa mtu, basi mimi nitakufinya.
Eh?
Nakwambia.
Kufinywa tena?
Eh, nitakufinya. Yaani kama hujawahi kusikia kwamba kuna mtu kafinywa au kuona kama kafinywa kwa sababu ya mke wa mtu, basi mimi nitakufinya.
Yaani kufinywa nieleweshe vizuri, kufinywa maana yake kunyonda, ile kunyonda au kufinya maana yake?
Wewe kama ndio maana kwa Mkamba, wewe kama hujawahi kusikia, kwa sababu inaonekana kabisa wewe unataka kufinywa.
Kufinywa yani kupigwa au?
Utajua tu. Kama hujawahi kusikia mtu kafinywa kwa sababu ya mke wa mtu, shehe utafinywa. Afu nitakufinya. Kwa hiyo
Hapo kwenye kufinyana hapo haiwezekani. Eh, yani kufinyana hapo sijakuelewa. Kufinya kumnyonda, kufinya kufanyaje, kufinya kupaka mafuta au kufanyaje? Lazima kidogo nieleweshe. Na hizo mambo hapa haziwezekaniki kwa Mkamba. Mimi babu yangu alikuwa mchawi vibaya mno. Yaani ukitaka kunitibua mimi, anza tu kuniambia mambo ya kufinyana finyana. Napiga simu kwa babu mzee Chalamani. Mchawi wewe vibaya mno mimi ninavyokuambia. Analoga wewe vibaya mno. Unanitisha tishia mwanamke wako mwenyewe, mwanamke gani? Mimi nina watoto wa kike, nina wazuri na warembo. Ni kweli. Maana nini wewe? Unanitisha mijitu mingine kuja limefyumu hivi na kitambi chake kile. Mimi sitaki mke wako. Wewe bwana una mwanamke bwana wewe. Wewe una mwanamke au unamfanya kazi ndani na kufulia fulia nguo na kupikia pikia chakula? Watu wanawake huko. Eh, ndio maana mimi nataka niende zangu kaoe India au Korea.
Karibu. Mbona umekaa peke yako?
Nimechoka tu, nimeona nikae hapa niangalie movie kwanza. Akili yangu itulie, hapo then nijue naanzia wapi.
Au ndo bado unayo tu kuhusu kwenda mimi kukopa kwa mazingira?
Hapana, unajua nyinyi wanawake mna mambo mengi sana. Na hususan hata sisi wanaume tunapotoka katika mihangaiko yetu tunakuwa tunavurugwa sana. Kwa hiyo ukija nyumbani ukikuta mambo nayo yako tafulani inakuwa hiyo. Hata hivyo, kwa hiyo nataka ukamrudishie mwenyewe hela. Na kuanzia leo hiyo mwanzo na mwisho kutoka hapa kwenda gengeni kwake kukopa. Sitaki kabisa mazoea naye.
Sasa nikuelewa.
So unasema tu, yaani ufanye hivyo ambavyo nakwambia au hivyo ambavyo unahitaji.
Na unasema hata mwisho siku ufanye. Eh? Na unamjua fika kabisa yule mtu. Na tamaa na wanawake hakuna. Anapenda sana kutongoza tongoza wanawake za watu, watoto wadogo. Mimi sitaki kabisa mazoea naye.
Huwa wasiwasi wako tu. Mimi hata sikutia.
Sasa marufuku. Marufuku kutoka hapa kwenda huko. Ukienda pale hakikisha tu una hela, umechukua bidhaa na umerudi zako. Sitaki mazoea hayo kijinga.
Nimekuelewa.
Ah, hivyo leo umependeza. Au ndo kusema na uzuri unachangia.
Sijui. Ah, hamna.
Ah, unajua sisi ambao tumeoa wake wadogo wadogo, watoto wazuri kama nyinyi, hatuna amani. Yaani muda wote tukikaa pressure juu, mawazo, hata tukiwa kazini huwa tunawafikiria sana wazazi wetu. Ah, mke wangu sijui kama katika hali gani. Na mwaka huu nikiachana na wewe tunatafuta bibi miaka 40 au mjane au fungia ndani basi.
Haya mafanikio yangu, nimewajua adui zangu. Kucheka kwao ni kawaida. Nimekosea kidogo eh? Kununa kwao ni kawaida, kucheka kwa bahati mbaya. Mama, karibu. Nilijua tu kwamba utarudi.
Kuna voice na unajua nimekufanya nini? Shika lako.
Kwa mara ya kwanza leo naona unakuja unataka vitu kwa kulipa kesi. Sijawahi kuiona hii.
Kwa mimi nakupaga kila siku. Shika lako.
Bwana, hela kazi gani bwana? Wewe chukua bwana, chukua tu vitu. Leo unataka vitu gani? Niambie kama unataka kwa wingi zaidi, niambie na kujazia na kupa.
Kamba, shika lako.
Mbona kama umenuna hivi umekasirika?
Na kingine, kuanzia leo, sasa hivi, muda huu sitaki masiala na wewe yoyote yale. Nikija hapa gengeni unihudumie, salamu imeisha. Sitaki maongezi mengine na wewe.
Wewe mama wewe. Wewe mtoto. Wewe. Ni huyu. Wenzako nafasi hii wanaililia hii. Watu kibao, dada kibao hapa mtaani wanatamani kuwa na mimi. Wewe unaipoteza hii nafasi? Asalale. Hivi hamjui Mkamba eh? Mimi ndo sukari ya warembo Mkamba. From Morogoro, Kilosa kote huko Ifakara, Mang'ula kote wananijua huko. Na wote wananililia watoto wazuri. Wewe unanikataa? Ehe, shauri zako. Imekula kwako hii. Baridi kwa nini? Mtu mwenyewe kwanza hata upendezi kuwa na mimi. Hata haunogi. Kwa taarifa yako. Tapata wengine.
Oh, no. Okay. Yeah. Mama. Vipi? Mbona umepoa hivi?
Nimechoka.
Umechoka kufanya kazi gani? Maka. Maka. Unatembea leo. Ah, asante. Vipi? Umepika nini?
Nimepika wali.
Ah.
Bana, bwana. Naona njaa kweli inaniuma, inanitafuna. Haya basi mpango kaniweke.
Chakula kweli nimekiweka. Lakini kwa bahati mbaya mama kaja nikampa chakula kala.
Sasa haya masuala yanahusiana vipi? Eh? Mke wangu, kwa nini sasa usitoe chakula chako ukampa? Eh? Yaani umempa mpaka chakula changu na unajua kabisa nimetoka hapa asubuhi sina hili wala sina lile. Eh? Na nimerudi hapa sina chochote. Ah, mimi nitakula nini?
Mume wangu, na maana angekuwa mgeni mwingine au mama yako, ungekubali akae na njaa mpaka wewe urudi?
Hata kama eh? Hata kama wewe unajua kabisa mimi asubuhi nimetoka hapa sina chochote. Eh? Na nimerudi sina chochote. Ah, mimi nakula nini sasa? Nitakula nini na kuuliza wewe? Hata hivyo haya simu zipo. Umeshindwa kunipigia simu? Eh?
Sasa mume wangu, nikupigie simu swala la mgeni, wakati ukirudi hapa ni nyumbani kwako na utamkuta. Au ni chakula tu ndio maneno yote yanakutoka?
Kwa mimi nitakula nini sasa? Na chakula hakuna. Eh? Unafikiri mimi nitakula nini na chakula hakuna?
Basi kama una hela subiri kesho asubuhi. Subiri kukuche tujue tunakula nini.
Ah, kwa kuwa wewe na mama yako mshashiba sasa mitumbo yenu imejaa, mimi tena nitakula za njaa, si ndio? Eh? Nakuuliza wewe.
Yaani mume wangu unaongea hivyo kwa sababu mgeni wangu. Ningekuwa mgeni wako wewe au mama yako wewe usingeongea yoyote.
Hata kama mke wangu siku hizi watu wanakuja majumbani kwa watu kwa formula. Eh? Mtu hawezi tu kuja tu from nowhere tu anatoka huko anakuja tu. Watu tunaishi kwa budget, maisha yenyewe magumu sasa hivi. Eh? Au mnataka mtu aseme tu mwisho wa siku mtu aonekane mtu ana GUBU, mtu ana hila, mtu mchoyo, ndio mnapotaka nyinyi, si ndio?
Lakini mume wangu si ndio mara ya kwanza umekosa chakula. Kwa hiyo sikuwekea haki.
Nataka tuone ile siku una njaa hapo afu tuone kama na wewe utakubali. Wao unachukulia poa sana.
Za asubuhi baba.
Salama mama.
Umeamkaje?
Ah, salama sijui wewe.
Na sisi tunashukuru Mungu. Vipi huyu bibi yuko wapi?
Ah, huyu ametoka.
Ametoka. Maana nimeangalia huko jikoni hata sijamuona. Chai hamna. Sijui kama kwenye chupa kuna chai.
Hamna, chai imeisha. Hivi mama, hebu ngoja kwanza. Wewe umekuja hapa kuangalia chai, umekuja hapa kula au umekuja hapa kumwangalia mwanao? Eh? Ah, kwa sababu haiwezekani mimi naacha hela ya matumizi, narudi hapa naambiwa chakula hakuna, umepewa wewe umekula. Hapo asubuhi umeamka, hujafanya kazi yoyote, unaulizia chai. Na ndio maana nimekuuliza, umekuja kunywa chai hapa au umekuja kumsalimia mwanao?
Kwani baba, hata kama nimekuja kusalimia ndio nisile?
Nisikilize mama, maisha siku hizi yamebadilika sana. Watu tunaishi kwa formula, tunaishi kwa ratiba. Kwa unapokuja nyumbani kwa mtu bila taarifa, unakuwa unachanganya ratiba za maisha. Unanivurugia kwa sababu mimi ratiba yangu ni mimi na mke wangu tu.
Sasa ulikuwa unafikiria kwamba mwanamke umemuoa hana ndugu? Yaani hata kama nimekuja kusalimia mwanangu basi nije nisile? Sasa tufanye hivi, inatosha. Asante. Mimi nitaondoka. Kuwa na amani.
Mama, wewe kama unataka kuondoka wewe ondoka tu, kwa sababu hata wakati unakuja mimi sijakuita.
Sawa mwanangu. Sawa mwanangu. Sawa.
Maana nyinyi wako wengine mnatafuta hila tu, muonekana watu wana roho mbaya.
Sawa.
Mtu unakuja tu nyumbani kwa mtu bila ratiba yoyote bwana. Eh? Haiwezekani mimi naacha hela ya kula hapa naambiwa chakula hakuna. Wewe nenda bwana.
Mwanangu. Nataka nijue mazingira unayoishi ndani na mume yapo vipi? Mbona kama siyaelewi mwanangu? Mume wako anakunywa chai na vitafunwa vyote, ina maana ana asili ya uchoyo. Na unaishi naye vipi hivyo?
Yaani mama ndio unaongea naye. Lakini mume wangu mimi nishamzoea. Halafu si msema mama ndio ni uvumilivu.
Hapana. Hata kama nilikuambia ndoa na uvumilivu kweli, lakini uvumilie hata asiyefaa kuvumilika mwanangu. Eh? Haya mazingira gani?
Ni kwamba ajui kama humu ndani kuna wageni? Hata kama basi mimi sipo. Na wewe hata ukiwepo mkeo. Eh? Mazingira gani haya mwanangu? Ina maana humu ndani basi hata wageni watakuwa hawafiki. Mtakuwa mnaishi wenyewe tu, si ndio maana yake?
Mama, mume wangu mimi nimeshamzoea. Nafikiri ndio unapata naye shida, lakini ukikaa hapa yeye mwenyewe utamzoea. Yaani ndio tabia yake na ndio huruka yake.
Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Nyumbani kwetu ukuwa naishi haya mazingira. Wala hukuwahi kushinda njaa. Ndoa isiwe kama ni kikwazo, ndoa isiwe kama ni sijui nizungumzie nini, kama utumwa. Maana huu ni utumwa. Ndoa gani ya hivi? Ninachokitaka kuanzia sasa hivi mwanangu, dai talaka kwa mumeo na nikuone nyumbani. Haya mazingira sio.
Talaka mama?
Ndio. Tena udai talaka kabisa. Hii sio ndoa, ni ndoano.
Sasa mama nidai talaka kwa sababu gani? Na niende wapi wakati huo ndo mume wangu? Angekuwa anavuta sigara ningesema anavuta sigara. Avuti sigara, anywi pombe, avuti bangi, afu niondoke mama.
Mwanangu, kwa hiyo umeridhika nayo maisha? Nyumba ambayo haitokaa ikae ije wageni. Si ndio maana yake? Nyumba haifai kuja wageni. Mimi nilikuozesha mwanangu ili uweze kunisaidia mimi pamoja na ndugu zako. Sikukuozesha uje kukaa peke yako huko. Hata ukizunguka kwenye majumba mengine yote, nyumba yenye wageni ndio nyumba yenye baraka mwanangu. Sasa basi, dai talaka nikuone nyumbani. Sitaki hii ndoa mimi kama mama yako mzazi nimemaliza.
Mama, kutokana na mambo yanaendelea humu ndani, mimi ningeomba tu uende kwanza kupumzika nyumbani.
Yamekuwa hayo mwanangu. Kwa sababu tu nimekwambia udai talaka kwa mume, ndio umeona sababu ya mimi kunifukuza leo nyumbani kwako.
Sio hivyo mama.
Ila
Hivi mambo yanaendelea wewe na mkoo humu ndani unaona ni mazuri?
mwanangu, mimi kukuambia wewe udai talaka kwa mumeo si kwamba nimekuonea. Wewe ni mwanangu. Uchungu wa wewe ninaujua mimi mwanangu. Sipendi kuona mazingira ya kunyanyasika kama haya kwa mume wako kana kwamba mimi nimekufa. Nyumbani uliua wewe? Mimi nimekuambia udai talaka ili urudi nyumbani upumzike, sio kwa haya mazingira ambayo unaishi humu ndani. Kumbe nimekosea mwanangu. Leo unanifukuza nyumbani kwako? Hapana mwanangu, mimi siwezi kurudi tena hapa. Yaani mimi kosa langu ni kukuambia udai talaka kwa mumeo? Ndio kosa nililokosea mimi? Eh?
Mume wangu, mume wangu, hebu nisikize basi jamani. Mbona kwa hivyo lakini?
Kwa hiyo unaona alichokiongea mama yako ni kizuri sana.
Sio kizuri, lakini mume wangu inabidi tukae chini tuongee na sio kumsikiliza mama.
Mama yako ameongea kila kitu hapa nimesikia. Kila kitu ameongea mama yako nimekisikia. Eh? Hivi mama yako amekuja kuijenga ndoa yangu au amekuja kuibomoa? Eh? Hata kama ndio na gubu langu, ni gubu langu mimi na wewe. Yeye anajua mimi napoteza vingapi kwa ajili yako? Eh? Anajua mimi nakupenda vipi? Alafu kiwepesi tu eti anakwambia eti nikupe talaka. Kweli? Eh?
Lakini mume wangu ilibidi tuongee na sio kuondoka. Hivi unapoondoka hapa tunafanyaje? Siku ngapi umekaa na mama hapa? Ina maana hujamzoea tu tabia zake.
Kwa hiyo wewe uliona kitu cha kawaida.
Sio cha kawaida.
Na kuuliza wewe hichi unakiona kitu cha kawaida? Eh? Mama yako kwa mdomo wake anasema nikupe talaka.
Hapana.
Sasa kwa kuwa mama yako ameshafanya maamuzi, nitakupa talaka yako.
Sio hivyo mume wangu, jambo la kuongea tu. Mume wangu, mume wangu.
Nisamehe. Mimi sikuja kwa ajili ya kuvunja ndoa yako mwanangu. Nilikuwa katika harakati tu ya kukuhurumia. Umeelewa mwanangu? Pia sikujua kabisa kama mumeo angetusikia. Binafsi najutia sana kwenye moyo wangu. Nisamehe mamangu. Nisamehe sana kwa nilipokuumiza. Usilie, naomba ukae hapa. Naomba ubaki salama mwanangu. Umeelewa? Ubaki salama, uendelee na ndoa yako. Mimi naondoka. Umeelewa mwanangu? Wala usiwe na simanzi aina yoyote. Wala usinichukie. Mimi naomba nikuache salama tu. Nisamehe sana. Ni makosa yangu mimi kama mzazi. Umeelewa? Kwa hiyo mwanangu, ubaki salama mwanangu. Usiniwekee kinyongo. Kila la heri mwanangu.